Msanii Diamond Platnumz ni kama vile yuko kwenye plani za muda wowote kuweza kuhama Tanzania na kuelekea kuishi Dubai. Sasa hii inakuja baada ya kile ambacho ameweza kukiandika mama yake na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Snapchat, huku akiweka mafumbo fulani hivi ambayo moja kwa moja yalikuwa yanatengeneza picha kamili ya kile ambacho alikuwa anamaanisha kwa mtoto wake Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi mama anasema kwamba amekuwa akizungukwa na maneno ya husda, chuki za wale watu ambao wamekuwa hawafahamu thamani ya ile dhahabu ambayo iko mikononi ama iko ndani ya Diamond Platnumz. Ujumbe huo umeonekana kuwa ni wenye uchungu fulani hivi, lakini pia umebeba hisia kali za jinsi mamake na Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akimchukulia mwanae kwamba ni mtoto wa pekee sana, lakini pia atamani kuona mtoto wake akiingia kwenye matatizo katika hiki kipindi ambacho yeye mama yake yupo na furaha kubwa zaidi ya kuwa naye Diamond Platnumz katika maisha sasa hivi halisia kabisa. Nitakusomea huo ujumbe hapa, alafu wewe utakuja kuniambia umeelewa vipi kuhusiana na huu ujumbe ambao mamake na Diamond Platnumz ameweza kueleza. Ni ujumbe fulani hivi karefu, lakini kenye maana katika kila neno ambalo mamake na Diamond Platnumz ameweza kulitamka ama ameweza kuliandika katika huu ujumbe. Sasa kabla sijaweza kukusomea, na nikukumbushe tu kwamba wewe mdau wangu wa maana kabisa unastahili kupata updates kila wakati. Sasa onyesha upendo kwa kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Hapo utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na huu ujumbe ambao umebeba maana halisi pamoja na nia ambayo inaonekana ni mpango waliokuwa nao kwa muda mrefu, huku mamake na Diamond Platnumz akitamani waweze kufanya mapema zaidi kuweza kuondoka kuelekea huko ambako wao wanatamani. Sasa acha nikusomee huu ujumbe, alafu wewe utakuja kuniachia comment yako. Ameandika mamake na Diamond Platnumz kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ameanza na kialama cha kopa, alafu akasema kuelekea bandari ya amani. Akaendelea kwa kusema kwamba macho yangu yanatazama upeo wa bahari, lakini moyo wangu unatazama upeo wa kesho yetu. Mwanangu kipenzi, simba wangu wa pekee. Huku kwetu nyumba yetu ya asili, Bongo, imekuwa kama sufuria inayochemka. Joto linazidi na moshi unazuia watu kuona thamani halisi ya lulu walionayo. Ndiyo maana siku hizi sauti ya utulivu inanijia kama wimbo mtamu ikiniita kwenye bandari mpya. Akaendelea kwa kusema kwamba nasikia mlio wa tarumbeta za mbali, mlio unaosema njoo, kuna mahali ambapo kimvuli hakifiki na mwanga ni halisi. Huu ni wakati mwafaka kabisa wa kuuweka mzigo chini, kuacha kelele za mtaani kwa wale ndege wanaopiga kelele bila kuwa na kiota halisi, na kusogea kule ambapo anga ni la kwetu pekee. Mama Dangote anaendelea kwa kusema kwamba nakupenda sana mwanangu, nasibu wangu. Upendo wangu kwako ni kama mzizi wa mnazi, unakwenda chini sana na unashikilia mti imara hata dhoruba ikipita. Nimekuona ukipigana vita nyingi sana, ukitupiwa vijiti barabarani ili uweze kushindwa, lakini ili uweze kushindwa kufika uendako, lakini umesimama kidete. Sasa mama yako natamani sana ukuta wa dhahabu ukuzunguke, ukuta wa amani usio na mifumo ya udaku na husda. Sitaki tena uonje chumvi ya machozi kwa sababu ya maneno ya wale ambao hawajawahi hata kupanda bustani yao wenyewe, wanachungulia tu bustani yako. Hajaishia hapo, mamake na Diamond akaendelea kusema kwamba Dubai, jiji la dhahabu, nalisikia jina lake likinimulika kama nyota ya asubuhi. Natamani ningekuwa na mlengo wa tai ili nikuchukue haraka sana. Ningetamani gari letu la kuelekea huko lingekuwa toka jana na sio leo. Kule mbali na hili wingu la masengenyo, tutakunywa chai yetu kwa amani na utafanya kazi zako kwa moyo mweupe kabisa, huku ukijua kuwa siri zako hazitavujishwa kwenye kisima cha maneno. Lakini pia akasema kila la heri mwanangu, tunaelekea kwenye pepo ndogo yetu. Akaishia kwa kusema hivyo mamake na Diamond Platnumz. Ni kaujumbe fulani hivi ambako Of course ni kama kamebeba ukweli wa kila ambacho pengine kinaweza kikawa ni mpango wao juu ya kila ambacho wamekipanga mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia tangu alivyoweza kuelezea hapo mwanzoni, ameanza kuongelea, hakuitaja Dubai, lakini huku mwisho alivyokuja kuitaja Dubai ni kama vile akawa ameweka kila kitu clear na kila mmoja akaweza kufahamu kwamba pengine huu ndio mpango uliopo sasa hivi. Lakini tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni ilisemekana kwamba Diamond Platnumz yuko Dubai pia, na wakati ambao ujumbe huu unaandikwa ni kipindi ambacho Diamond pia mwenyewe alikuwa Dubai. So I don't know kama pia na familia yake kwa ujumla walikuwa Dubai au vipi, lakini yote kwa yote tunafahamu huenda kuna mengi ambayo wanayafanya mama pamoja na mwanaye kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira yao sawa, lakini hii yote ni kujiweka katika usalama zaidi na kuepukana na mashushushu kutokana na vile ambavyo mama yake na Diamond Platnumz amekuwa akieleza. Sasa in case unaweza ukawa hujaelewa vizuri, huko mwanzoni ameanza ni kama kangonjera fulani hivi kunogesha, lakini huko chini akaja kusema Dubai, jiji la dhahabu. So inaonyesha kabisa kwamba kama watakuwa wanahama ni kama vile watakuwa wanaenda Dubai. Lakini sio hivyo tu, kuna imeonyesha kwamba ni kama vile anatamani at least ingekuwa hata leo au kesho aweze kuhama, lakini hatuwezi tukajua ni nini sababu ambayo inafanya mpaka sasa hivi wapo, kwa sababu mamake na Diamond hapa ameweza kuongea kwamba ningetamani gari letu la kuelekea huko lingekuwa toka jana. Yaani anatamani ingekuwa haraka zaidi, lakini anaona kabisa kwamba okay, ni muda wa kuvuta subira ili mwisho wa siku mambo yaweze kukaa sana, pengine anaweza kuondoka. So hili limeleta mtazamo tofauti. Nimeona japokuwa kule hakukuwa na watu wengi sana, na hii ni kutokana na tatizo la kimtandao, lakini comments za watu wachache ama zile nilizokuwa naona watu walichokiandika kule kilikuwa ni moja kitu ambacho kinavutia, lakini pia watu wengi wamebaki na maswali kwamba hii amemaanisha nini. Wengine wakawa wanamuuliza unamaanisha kwamba mnahamia Dubai au vipi? Wengine wakawa wanasema kwamba nendeni tu, hamna faida na vitu kama hivyo. Wengine wanasema kwamba okay, nendeni, ni maamuzi yenu, kwa sababu kila mmoja anaamua maisha gani ya kuishi na vitu kama hivyo. So comments zilikuwa nyingi nyingi, kila mmoja alikuwa ana maoni yake ya pekee, lakini zaidi na zaidi kile kilichowashangaza watu wengi zaidi ni kuona kwamba imekuwa ni kama vile surprise kuona maamuzi haya yanafanyika katika kipindi ambacho watu wengi hawakuwa wanategemea. Sasa wanachojiuliza watu wengi ni kwamba mziki wa Diamond ndio utakuwa umeishia hapa, au wanaenda kule na safari yake ya mziki ndio inahamia kule, kwamba atakuwa anaendelea ku represent Bongo Tanzania, lakini wakati huo atakuwa anaishi Dubai. Au wengine wanajiuliza kwamba pengine mama peke yake ndio anahamishiwa Dubai, lakini Diamond yeye atakuwa hapa hapa Bongo Tanzania, na pengine kuna vitu ambavyo wanakwepa kwa maana ya hizo husda, lakini pia chuki na vitu vingine kama hivyo hapo hivi. Wewe unaweza kuwa na maoni yako ya pekee kuhusiana na hiki ambacho mamake na Diamond Platnumz ameweza kukiandika. Tuambie umeelewa vipi kuhusiana na huu ujumbe ambao mamake na Diamond ameweza kushare na sisi kupitia Snapchat account yake. Comment yako ikihusika hapo chini tukometisha sana, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.